Punda linamkia nyuma, linanichukua, linatoka na mimi kimapenzi, afu kwenye chumba kingine, afu ananirudisha kitandani kwake. Mpaka mama sasa vile alivyokaa amepigwa na butwaa, sasa mimi ndo namfokea mama. Naambia mama, mimi napata matatizo, umekaa unaniangalia, hautaki hata kunisaidia, hauji hata kunisaidia. Mama wewe ni mtu mbaya sana wewe. Njoo nisaidie mama, njoo nisaidie. Yaani mimi nilipokaa pale siwezi kumsogelea mama. Napiga tu kelele nikiwa pale pale. Ikaingia simu ya dada, akaanza kutukana kwenye simu. Wewe mtoto mshenzi sana, unatoka na shemeji yako, sijui nini na nini, kubwa wewe. Na nakwambia hivi, nguo zako utazikuta nje. Nguo zako utazikuta nje, nishazitupa nyumbani kwangu, sitaki ukanyage.
Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Karibu katika exclusive interview na madam ambaye leo anakwenda kushare nasi mkasa mkubwa sana wa maisha yake uliobadilisha maisha yake kutoka katika maisha ambayo alikuwa ameyazoea na kumpa maisha mapya, ila sasa anamshukuru Mungu na ana ujasiri wa kuzungumza. Ilifika hatua akawa anaogopa hata kuelezea yaliyotokea. Tunakwenda kusikia mengi kutoka kwake, ila kabla nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Madam, habari?
Salama.
Hongera kwa majukumu, pole kwa mitihani.
Asante, namshukuru Mungu.
Kwa wanaokutazama sasa hivi, wanafamilia wa Tiki TV, nikupe nafasi ya kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Shamsa Saidi.
Ndio.
Ni mwenyeji wa Singida.
Mzaliwa wa Singida mwaka gani, katika familia ya watoto wangapi? Tuende moja kwa moja kuanzia safari yako ya maisha tangu unazaliwa, kujitambua, kukua hadi leo hii tunazungumza, ni kipi hasa kilichotokea?
Mimi ni mtoto wa 9 kwa watoto 10. Sisi nyumbani kwetu tupo watoto 10, kwa hiyo mimi ni wa 9.
Ndio.
Nimezaliwa kijijini kwetu Mtinko. Nimezaliwa mwaka 1991. Safari yangu ya maisha nimesomea pale pale kijijini kwetu.
Ndio.
Nikaja nikaondoka, nilipomaliza darasa la 7 nikawa nimeondoka nimeenda Arusha. Kule Arusha nikaenda kuishi kwa mamangu mdogo. Nimekaa na mamangu mdogo kule, nikawa nimesoma mpaka kidato cha 3, form 3 yani. Nilivyosoma kule nikawa nimekutana na mwanaume. Nilivyokutana na mwanaume, yule mwanaume pia alikuwa anasoma. Yeye alikuwa form 5. So unajua nilikuwa na akili za kitoto katika kunilagai na nini na nini. Nikajikuta nipo naye. Nikaanza naye mahusiano, nikapata ujauzito nikiwa form 3.
Ukiwa form 3.
Nilivyopata ujauzito ikabidi nitoroke nyumbani kwetu sasa kwa mamangu mdogo nilipokuwa naishi. Wakawa hawajui nilipo, nikawa nimeenda kwa kina huyo mwanaume nyumbani kwao. Huyo mwanaume yeye ni yatima. Alikuwa anaishi na dada zake tu.
Ndio.
Nilivyoenda kwao, yeye nilivyomwambia nina mimba akawa amewaelezea kwao. Akaniambia usitoe kwa sababu na mimi nilikuwa nampenda kweli. Nikawa nimeacha masomo, nikaambatana naye mpaka nyumbani kwao, nikawa naishi na dada zake. Nimekaa pale na dada zake, yeye akawa ameingia form 6, akamaliza shule. Alipomaliza shule kipindi hicho mimi maisha yangu yanaendelea hapo hapo nyumbani kwao. Nikawa nimejifungua mtoto wa kiume. Nilivyojifungua mtoto wa kiume pale nyumbani kwao tukawa tumepewa chumba. Tukaanzisha maisha yetu. Tulivyoanzisha maisha yetu wakati huo nyumbani hawajui mimi nilipo. Hawajui kabisa nilipo, hata mamangu mdogo hajui nilipo. Tulivyoanzisha maisha yetu nikawa nimepata huyo mtoto. Nilivyojifungua tu mtoto alivyotimiza miezi 3, mwanaume akawa hanitaki. Akaniambia nataka uondoke umwache mtoto wangu. Na hamna kosa lolote ambalo mimi nimemfanyia. Basi Nikamwambia dada zake wakasema huyu atakuwa labda amepata mahusiano mengine, labda ndio maana hakutaki, lakini sisi hatutaki uondoke kwa sababu tayari amekuharibia maisha yako. Inabidi ukae hapa hapa hata kama hakutaki, ila uendelee kuishi humu humu ndani. Nikawa naendelea kuishi humu humu ndani, hanitaki. Muda mwingine anakuwa yani halali nyumbani. Anakaa huko nje hata siku tatu nzima harudi nyumbani. Nikirudi ananiambia, "Hey, bado upo? Mimi sikutaki, ondoka, mwache mtoto wangu, ondoka zako." Basi nikaa naendelea kung'ang'ania, sasa nitaenda wapi wakati nyumbani mimi hawajui nilipo. Na ukizingatia niliacha masomo. Vile ikawa inaendelea ugomvi, nikaamua kwenda sasa kumtafuta tena mamangu mdogo kule nilikotoroka. Nilivyoenda kwa mamangu mdogo, hiyo sehemu alipokuwa anaishi alikuwa amepanga. Akawa tena hayupo pale. Nikawa nimetafuta mawasiliano, yani hayupo kabisa, amehama mkoa Arusha. Yuko sehemu moja inaitwa Naberera, kama ushawahi kupasikia. Alipoenda huko mamangu mdogo, nikawa tena sina pa kwenda, nikarudi tena pale. Huyo mwanaume bado akawa anaendelea na visa vya kunisimanga, kunitukana. Anasema mimi nataka kumuua. Nikamwambia mimi nataka kukuua kwa sababu gani? Hadi anaambia ndugu zake, huyu mwanamke mimi hata kulala naye naogopa, anataka kuniua. Mimi nataka kukuua kivipi? Anasema mimi kila nikilala naonyeshwa kwamba kwenye ndoto unataka kuniua. Sasa nikamwambia mimi nataka kukuua kivipi? Ndio hivyo nishasema kwenye ndoto. Mimi mamangu anajitokeza kwenye ndoto, ananiambia huyu mwanamke anataka kukuua, usikubali kuishi naye. Da. Alivyoniambia hivyo nikamwambia kwa hiyo sasa mimi nifanyeje? Mimi sina pa kwenda na kwetu wewe umeshaniharibia maisha na hivyo nimeharibu masomo. Mamangu mdogo alipokuwa anakaa hayupo. Kwa hiyo mimi nifanyaje? Akaniambia ondoka, mimi nakusaidia nauli, uondoke uende nyumbani kwenu. Basi yule mwanaume akawa amenitafutia nauli kweli 80,000. Nikaondoka na mtoto mchanga.
Wa umri gani?
Kipindi hicho mtoto tayari ndo miezi 4 inaendea 5. Kwa sababu alivyotimiza miezi 3 ndo huyo mkaka akawa amebadilika moja kwa moja. Basi mimi nikatoka pale, sikuenda moja kwa moja nyumbani kwetu kwa sababu nilikuwa naogopa. Moja kwa moja nikaenda kwenye kijiji kingine, yani ambapo kulikuwa kuna ndugu wengine. Ndo wakaenda wakamtumia mama taarifa kwamba mtoto wako yuko hapa. Mama akawa amekuja pale. Mama alivyokuja pale akasema wewe ni mtoto wangu, mimi siwezi kukutupa. Ehe, nao ni ndugu zangu, wewe endelea kuishi hapa hapa kwa hawa ndugu zangu mpaka mambo yatakapokuwa sawa, kwa sababu kule nyumbani kakako si ndo alikuwa anakusomesha. Kakako hataki hata kukuona. Baada sisi kupata taarifa wewe una mtoto, kakako kule nyumbani hataki hata kukuona. Na amesema usikanyage nyumbani. Bado ana hasira. Na kipindi hicho kaka pia alikuwa anakaa nyumbani. Basi mimi nikaendelea kukaa kwa hao ndugu zangu. Nimekaa pale na mama mwenyewe akawepo pale. Mtoto nakumbuka siku hiyo mtoto alikuwa anaumwa. Ndo mtoto ametimiza miezi 9. Mtoto alikuwa anaumwa sana, alikuwa anaumwa. Nikamtafuta baba yake, namba zake kwa sababu nilikuwa nazo kichwani. Nikampigia kupitia simu ya mama. Nikamwambia mimi ni mtu fulani, mtoto anaumwa. Akaniambia mtoto wangu anaumwa, anaumwa nini? Nikamwambia sijajua, ndio maana nimekutafuta ili unipatie pesa nimpeleke hospitali. Akaniambia mimi sina hela na mtoto wangu akifa mwambie mama yako amle nyama. Mama alikuwepo hapa, alikuwa anasikia. Mama akanipokonya simu. Akamwambia baba, mimi haunijui, hujawahi kuniona, umemzalisha mtoto wangu, kwa nini unaweza kuniambia kitu kikubwa kama hicho? Mimi huwa sili nyama za watu. Na hata kama nakula nyama za watu, nisingeweza kula nyama za mtoto aliyokondeana kama huyu. Yaani nyama yake bado changa. Hata yani kama angekuwa mnyama ukimchinja nyama yake lazima ingetoa milenda kwa sababu ni nyama ya mnyama mdogo ambaye hajakomaa. Kwa kama mimi ningekuwa nakula nyama za watu, ningekula nyama za watoto wangu kwa sababu mimi nina watoto wangu wakubwa na wamekomaa. Mama akamjibu vile. Basi mama alivyomjibu vile, akawa kutuma hiyo hela. Mama akaniambia achana naye. Tukampeleka mtoto hospitali, alikuwa na malaria.
Makali, akatibiwa, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani nikaanza kusumbuliwa na yani kama nikawa kama kama nataka kupata kama nataka kuweuka hivi.
Mm.
Yani nikawa nikikaa tu na yani kunakuwa kama kuna watu nawaona wananifuata.
Mm.
Wananifuata ni wananichukua kwa nguvu, twende twende.
Unawaona hivi live.
Nawaona kabisa mimi nawaona. Kwa kama nimekaa na watu naanza kupiga kelele. Jamani kuna watu hapa wanataka kunichukua, kuna watu hapa wanataka kunichukua.
Mm.
Mamangu mimi nilikuwa nikishaanza kusema hivyo, yani kwa mara ya kwanza nilivyosema hivyo, mamangu akawa amepata mshangao, yani akawa amepigwa na butwa.
Mm. Mm.
Akakaa pale chini, hakuweza kunisogelea. Nilivyokuwa naongea yale maneno ya ajabu yani, hakuweza kunisogelea, akawa tu amenyamaza na niangalia.
Mm.
Ndo akaja marafiki zake wakanisogelea pale, he, unaona nini? Nikamwambia mimi naona kuna watu hapa wananifuatilia, wakoje, wamevaa nguo nyekundu, ehe, wakoje, wameshikilia mapanga, wanataka kunichukua kwa nguvu, wananitishia.
Mm. Mm. Mm.
Basi wale rafiki zake mama wakasema, jamani, huyu mtoto tutafute hata ustazi karibu, tufanyaje? Tumuite aje angalau amsomee huyu mtoto atulie, kwa sababu yani napiga kelele, nafanya fujo. Mpaka mama sasa vile alivyokaa amepigwa na butwa, sasa mimi ndo namfokea mama. Naambia mama, yani mimi napata matatizo, umekaa unaniangalia, hautaki hata kunisaidia, hauji hata kunisaidia. Mama wewe ni mtu mbaya sana wewe. Njoo nisaidie mama, njoo nisaidie. Yani mimi nilipokaa pale siwezi kumsogelea mama.
Kwa nini?
Napiga tu kelele nikiwa pale pale.
Mm.
Sijui, yani sijui, yani ni hiyo hali tu.
Mm.
Ilinikuta nikawa hivi, yani siwezi kumsogelea mama na mama yeye hawezi kunisogelea.
Mhm.
Basi wakawa wameenda kwa ustazi usiku ule, wakaenda wakamtafuta shehe, akaja pale. Yule shehe alikuwa anaitwa kwa majina ya kule kwetu, alikuwa anaitwa Lungu.
Mm.
Lungu sasa jina la Kilugha.
Mhm.
Akaja pale ustazi, akanishika sikio, akanisomea dua.
Mm.
Alivyonisomea dua nikaa kama yani nimetulia.
Mm.
Nikaa kama nimetulia. Nilivyotulia ndio yule ustazi akamwambia mama, huyu mtoto wako huenda na mapepo wabaya.
Mm.
Ehe, huenda na mapepo mabaya, tutajaribu kumwandikia nini? Kombe. Si unajua Waislamu wanaandikaga makombe.
Mm.
Tutamwandikia kombe atumie ili hali itulie. Huenda kuna vitu anaviona vinamfuata ambavyo sio vizuri kwake. Basi kesho nikawa nimetafutiwa hayo makombe, nikaandikiwa, wakaniletea hapo nyumbani, wakaniambia nitumie. Nikawa natumia, lakini bado nikawa najisikia vile vile ambavyo yani hiyo hali bado ikiendelea kunitokea.
Mm.
Yani inaweza ikanitokea muda wowote. Mfano labda tumekaa kama hivi tunapiga story na change.
Mm.
Naanza sasa kupiga kelele. Hawa watu wamerudi tena kunichukua. Naombeni mnisaidie. Yani hao watu lakini walivyokuwa wanakuja, walikuwa hawanishiki moja kwa moja.
Mm.
Wanakuja tu wananizingira.
Mm.
Nikianza kupiga kelele kama hivyo na nini, wanaondoka, yani wanatoweka, siwaoni tena.
Mm.
Nimeendelea na hiyo hali, mamangu akaamua kunitafutia mtaalamu.
Mm.
Alivyo mganga wa kienyeji.
Mtaalamu kwa maana mganga. Mm.
Mama alivyonitafutia mganga wa kienyeji, yule mzee alikuja usiku nakumbuka.
Mm.
Alikuja pale
Kwa njia.
akaangalia, alikuwa hakutoka mbali.
Mm.
Mama yani alienda akamwambia watu, jamani, si unakumbuka mama alikuja kule kwa ndugu zake?
Mm.
Ehe, kwa pamoja akasema jamani, tunamsaidiaje huyu mtoto? Mbona tumempa nini makombe lakini bado hii hali inaendelea. Tunamsaidia. Mimi hadi mtoto nilikuwa simtaki.
Mm.
Simtaki, naambia mkinipa huyu mtoto namuua. Simtaki. Simtaki kabisa mtoto, simtaki. Basi mama kama ametafuta mtaalamu, baada ya kuambiwa mtoto wenu atakuwa na mapepo na yule ustazi alioniandikia kombe.
Mm.
Nilivyotafutia mtaalamu, ndo siku mtaalamu amekuja usiku, akasema shida ya huyu mtoto ni kubwa. Anamwambia sasa mama, tatizo la huyu mtoto wako ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Huyu mtoto wako anatakiwa awe kichaa kabisa, aweuke.
Mm. Mm.
Na siwezi kuambia mtu ambaye anataka kufanya hivyo, ila kama unaweza kumsaidia mtoto wako, wewe msaidie.
Mm.
Kwa sababu hiki kitu ni kibaya, ataweuka, aidha atachanganyikiwa kabisa, akakae barabarani, labda agongwe na gari afe, ionekane kwamba alipata ajali na nini, lakini huyu mtoto yuko kwenye matatizo.
Mm.
Akaambiwa mama anisaidie, lakini yule mtaalamu akasema mimi na uwezo wa kuangalia tu, ila sina uwezo wa kumsaidia, ila nina mtu ambaye naweza kuwaelekeza.
Mm.
Huyo mtoto wako akaenda kusaidika huko atakapoelekeza. Basi mama akamwambia tuelekeze, akamuelekeza, kwa sababu huko alipotuelekeza kulikuwa hamna simu. Labda kusema labda anampigia kuna watu fulani mwaelekeza wanakuja. Hapana, alituelekeza tu kwa maneno kwamba nendeni kijiji fulani, sehemu fulani, mtaulizia jina fulani, mtampata huyo mtu.
Mm.
Kweli mama akawatafuta wenyeji wa pale, nikawa nimesindikizwa, tukaenda kwa mguu mbali mbali sana.
Mm.
Tukaamka alfajiri tukaenda kwa mguu. Sikuenda na mama, mama aliwaomba tu hao wenyeji wanipeleke, kwa sababu mamangu mimi alikuwa ni mnene sana, hawezi kutembea umbali mrefu, kwa sababu na huko tulipoelekezwa mazingira ya huko ni mbali sana.
Mm.
Tukawa tumetembea kwa mguu mpaka tukafika. Nakumbuka tuliondoka alfajiri tukafika mida jioni saa 10. Tukafika hapo tukawakuta wenyeji. Wenyeji walikuwa hawajui hata Kiswahili.
Mm.
Huko ndani Umangatini, ndani ndani kabisa huko.
Mm.
Tulivyofika huko, huyo sasa alonipeleka ndo akawa ameongea kilugha nao na huyo mtaalamu.
Mm.
Basi huyo mtaalamu akamwambia hapa amefika, inabidi umuache kwa siku 3.
Mm.
Muache, siku ya 3 uje kumchukua. Huyo mtaalamu mwenyewe alikuwa anajua Kiswahili kidogo sana, tena cha shida.
Mm.
Lakini familia yake ndo walikuwa hawajui Kiswahili hata kidogo.
Mhm.
Nimekaa hapo nikaanza tiba.
Mm.
Nilivyoanza tiba, huyo mtaalamu hivyo hivyo pia hakuniambia hiyo shida ni nani, labda ananifanyia ubaya huo au nini. Akaniambia hii shida yako ni ya muda mrefu sana.
Mm.
Lakini mpaka saa hizi hapo ulipofikia huko hai, mshukuru Mungu. Hata mimi sijui kama nitafanikiwa kukusaidia, ila tumuombe Mungu, ngoja nijaribu kukutibu. Kwa sababu ukimuomba Mungu hakuna kinachoshindikana.
Mm.
Basi akaanza tiba. Ushai kuona tiba mtu haupewi dawa ya kunywa, haupewi dawa ya kuoga, lakini unatibiwa.
Mm. Kwa njia gani?
Alikuwa na jiwe linang'aa sana kama almasi.
Mm.
Lile jiwe akawa ananifutia kwenye paji la uso. Yaani analifuta hivi kwenye paji la uso, kwenye mikono, kwenye miguu, yani kwenye viunga vyote vya mikono huku na miguu, magoti yote mawili.
Mm.
Huku ananena maneno ya kilugha, huku ananitemea mate.
Mm.
Kila siku asubuhi, mchana na jioni.
Mm.
Asubuhi, mchana na jioni. Nikakaa siku ya kwanza, nikakaa siku ya pili, hiyo ya tatu ikawa imetimia.
Mm.
Yule mtu alivyonifuata ambaye ndo alinileta mara ya kwanza, yule mtaalamu akamwambia sasa kwa kilugha, kwa sababu mimi na mtaalamu mimi si nilikuwa simuelewi, Kiswahili chake ni cha shida.
Mm. Mm.
Akamwambia hivi, mimi nimemsaidia kwa kiasi changu, lakini matatizo aliyokuwa nayo huyu binti, kwa sababu kipindi hicho kweli nilikuwa mdogo, kwa kama na miaka 17 hivi.
Mm. Mm.
Matatizo aliyokuwa nayo huyu binti ni makubwa.
Mm.
Mimi nimeyapunguza kwa kiasi, ila anaweza kuelekeza sehemu tena nyingine ambako pia anaweza akaenda tena kusaidika, kupewa msaada wa kuendelea kutibiwa.
Mm. Mm.
Basi yule mwenzangu, huyo mbaba akapewa maelekezo pale, akanichukua pale, akanipeleka tena hiyo sehemu ambako tulielekezwa.
Mm. Mhm. Mm.
Nilipopelekwa hiyo sehemu, huyo bibi nakumbuka akasema anataka kuku. Anataka kuku, alisema anataka kuku tu.
Mm.
Tukamwambia bibi, sisi hatuna pa kupata kuku, tunaomba utusaidie. Yule mtaalamu nilivyopelekwa hatukulipa hela.
Mm.
Alisema yeye ananisaidia bure tu, kwa sababu ugonjwa nilokuwa nao ni mkubwa.
Mm.
Kama nitafanikiwa kupona basi nitapeleka chochote kitu cha shukrani.
Mm.
Sikulipa hela.
Mm.
Nikawa nimeenda huko kwa huyo bibi, bibi akasema anataka kuku.
Mm.
Tukamwambia bibi, sisi tulipotoka ni mbali, tunaomba kama kuna uwezekano wewe ndio tutafutie kuku.
Mm.
Na kuku mwenyewe ni shilingi ngapi? Bibi akasema kuku huku ni shilingi 5,000.
Mm.
Tukamwambia basi naomba utusaidie, sababu nakumbuka mimi mama alinipa shilingi 10,000.
Eh.
Bibi akawa ametusaidia tukapata kuku. Tulipopata kuku, bibi akamchemsha na dawa. Akanipa zile nyama mimi nile.
Mm.
Na mchuzi nile mpaka nimalize. Kuku amechemshwa na dawa ni mchungu.
Yeah.
Mchungu hana hata chumvi. Nikaambiwa nimle mpaka nimmalize. Nikawa nimekula ile nyama nimemaliza pale. Akaniambia ukijisikia kutapika, akaenda akanionyesha sehemu. Ukijisikia kutapika mwanangu, naomba utapikie hapa. Yaani huyo bibi anaongea kama mwanaume na. Yaani anaongea sauti ya kiume kabisa. Basi kweli nikawa nimetapika pale, nilivyotapika nikawa nimejisikia kutapika, nikatapika. Nilivyotapika yule bibi akaja akachuja yale matapishi. Alivyoyachuja yakawa yamebaki yani tuseme maudenda mazito. Yani mazito sana, yani maudenda mazito. Yanatoa harufu kali. Akaniambia unayaona haya mwanangu, ndio yalikuwa yanakutesa, yalikuwa tumboni kwako. Nikamwambia sasa bibi, kwa nini nateseka? Ni nani ananifanyia yote haya? Akaniambia mwanangu, wewe mjukuu wangu, wewe kikubwa upone. Ukitaka kumjua alikufanyia hivyo, haina hata umuhimu wowote. Wewe kikubwa upone, ila ni nyumbani kwenu ndo wamekufanyia hivi. Yaani ukitaka kujua ni upande gani, ni nyumbani kwenu, kwenye asili ya nani? Ya mama yako. Asili ya mama yako, yani hakumtaja labda ni babu, bibi au nani. Alisema tu upande wa mama yako. Kwa sababu gani wananifanyia hivi? Nataka tu kuvurugia maisha yako, kwa sababu kila mtu anavozaliwa kama ni mtu mbaya, toka mtoto akiwa tumboni mpaka anazaliwa, wanakuwa wanayaona maisha yake, wanauona mwangaza wake, kwa hiyo wanakuwa wana nia mbaya, wanataka kuzima kile kitu. Na ndio maana hata hukutaka tena shule, ukaona kwamba hicho ulichokifanya ni bora, ukaamua kuongozana nacho. Basi nikatoka pale, nikawa nimejiaminisha kwamba nimepona kwa asilimia kubwa. Kweli nilikuwa naendelea vizuri, wale watu hata sikuwaona tena. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, yule baba mtoto akapiga simu. Akapiga simu, akawa tena ananihitaji, mama naombeni mnisamee, mimi nataka nije nyumbani kujitambulisha, nije nimchukue na huyo mwanamke, nilipe na fidia zote kwa sababu nimemharibia maisha yake. Mama kweli hakuwa na kinyongo, akasema hamna shida, njoo. Hakuja wala hakuonekana. Basi mimi nikaendelea kukaa nyumbani, nikaendelea na maisha mengine. Nimekaa nyumbani yani kama miezi kama mwaka mmoja hivi. Kule kule sikuenda nyumbani. Kakaangu bado ana hasira na mimi. Yaani mimi kakaangu ni mtu ambaye ana hasira, yani kitu kidogo yani anakikuza, yani kiwe kikubwa, yani anaikadi kisasi kabisa. Wewe si ulifanyia kitu hivi na hivi. Wewe si hivi na hivi. Yani hilo jambo alimtoki kwa haraka. Nilivyomaliza mwaka pale nikaanza kuugua. Nikaanza kuumwa. Nikaumwa, nikawa naumwa homa. Yani nikaugua, yani ikaanza tu kama ubaridi, nikaanza kuumwa, nikajua labda ni malaria, nikaenda hospitali kupimwa afya. Hospitali wakasema mbona hamna chochote, hauna malaria, hauna typhoid wala hauna UTI. Unaona. Nikarudi nyumbani, wakanipa tu dawa za maumivu, nikarudi nyumbani. Nikawa ninaumwa, ninaumwa, yani ninaumwa, yani mimi ninaumwa, naumwa mpaka mwili wote yani unauma, hata kitandani siwezi kunyanyuka. Lakini ndio huko hospitali wamesema sina ugonjwa wowote. Nilipima hadi HIV. Wakasema sina maradhi yoyote. Mama akaenda akamtuma yule mzee wa mara ya kwanza alionipeleka kule kijijini na pikipiki kule mbali. Yaani kipindi anakuja kunifuata alinifuata kwa pikipiki, ila kipindi tunaenda tulienda kwa miguu. Basi akamtuma tena yule mzee, naomba ukaniitie yule mtaalamu alomtibu mtoto wangu. Yule mtaalamu akawa amekuja mpaka pale.
Kwa mara ya kwanza.
Wa mara ya kwanza yule Mang'ati ambaye nilienda kwake ajui hata Kiswahili. So yule mbibi, yule Mang'ati. Alivyokuja pale akasema mbona mimi nilishamtibia na sioni tena shida yoyote. Hospitali umempeleka? Mama kaambia hospitali mimi nimempeleka. Wamesema kwamba hana changamoto yoyote, hana malaria, hana typhoid, yani hana maradhi yoyote, amepimwa kila kitu. Hana ugonjwa wowote. Basi yule mganga akaambia huyu hajalogwa. Kama kumtibia mimi nishamtibia yale maradhi aliyokuwa nayo. Aendelee kutumia tu dawa za maumivu, atapona kama hospitali wamesema haumwi chochote. Basi nikawa bado naumwa. Jamani niliumwa. Unajua kuumwa? Niliumwa sana.
Afu sasa ninavyoumwa ikafikia kipindi chini ya kitanda nilipolala nasikia watu wananinyanyua. Yaani wanasukuma kitanda kwa juu hivi. Yaani kwa kitanda nilichokuwa nimelalia kilikuwa ni kitanda cha kamba. Kina godoro kwa juu. Kwa hiyo yani kama kuna watu wananinyanyua, yani wananirusha rusha kabisa hivi. Kila nikiwaambia jamani kuna watu wananirusha rusha, hadi mimi mwenyewe nachungulia kabisa uvunguni. Hamna kitu. Hamna kitu. Kwa hiyo yani narushwa rushwa, naambia mama, mbona kuna watu wananirusha rusha?
Na wenyewe hawaoni kirusha rusha.
Hawaoni. Ila mimi nikilala hivi narushwa rushwa kabisa, narushwa hivi, narushwa hadi nacheza cheza hivi juu ya kitanda. Naambia mama, kuna yani naongea hadi kwa tabu ninaumwa. Mama, mimi narushwa rushwa, kuna watu huko wananirusha rusha afu wananipigia sana kelele. Mama ananiambia mbona hamna mtu? Tupo mimi, nipo mimi tu, mimi na wewe na ndugu wengine hao hapa wamekaa pembeni. Mbona hamna mtu? Muda mwingine nasikia makelele, watu wanaongea kwa sauti huko chini ya kitanda. Wanadondosha mifuniko. Ushai yani kitu kama mfuniko kikadondoka ni kilivyo na kelele.
Alafu kinatembea.
Afu kinatembea, Ndio nilikuwa nasikia kelele za hivyo. Sasa nikiwaambia hawa wanasema hawasikii wala hawaoni. Yaani hawaoni hivyo, hawaoni mifuniko, hawaoni watu. Nikawa bado naendelea kuugulia mpaka nashindwa kula. Nikakonda mpaka chooni napelekwa na kurudishwa, nikakonda sana. Sana. Ndo siku hiyo nakumbuka akapiga simu baba wa mtoto, alimpigia mamangu, mama akamwambia mtoto wangu anaumwa sana. Yaani anaumwa sana. Hivi unajua nilikuwa naumwa kiasi cha kwamba mama hatoki, anasubiria tu labda nitakata roho muda wowote. Yaani hata akitoka humo ndani hawezi kumwacha mtu. Yaani lazima waache mtu chumbani kwamba tusitoke wote. Si mnamuona huyu alivyozidiwa, asije akafariki peke yake. Tukaeni tusio tunatoka wote. Yaani sasa kimoyomoyo nasema ina maana mimi kumbe ninaumwa kiasi cha kwamba nakaribia kufa. Basi nitakuwa naumwa sana. Ndio siku hiyo alipopiga simu baba wa huyo mtoto, akawa ameelezwa jinsi gani ninavyoumwa. Baba huyo mtoto akampigia simu mama yake wa kambo, mama yake yani aliyekuwa mke wa baba yake, yeye hana wazazi. Alipompigia simu yule mama akawa amekuja pale kijijini kama kuniona, kwa sababu alikuwa karibu na pale nilipokuwepo mimi. Yaani na kijiji nilichokuwepo mimi. Akaja yule mama. Yule mama alivyokuja akamwambia mama yangu, huyu mtoto mbona hana ugonjwa wa hospitali? Mbona hana ugonjwa huo labda wa kusema amelogwa? Huyu mtoto ngoja mimi niondoke naye. Nitarudi naye akiwa mzima kabisa. Mama akamwambia kweli? Basi mimi sitaki kujua ana shida gani. Kama unasema kwamba unaondoka naye na atarudi mzima, basi mchukue. Na kwa sababu tulikuwa tuendi kijiji cha mbali, kachukuliwa. Nilivyochukuliwa, yule mama akaniambia, mwanangu, wewe unatakiwa utambikiwe. Wewe unasumbuliwa na mizimu, unatakiwa utambikiwe. Mimi nitakutambikia na utapona kabisa na utakuwa mzima kabisa. Wewe amini ninachokwambia. Nikamwambia kweli eh. Na mauzauza yote ulikuwa unayaona ni mamizimu hayo yalikuwa yanakutisha. Basi akaenda porini huko akaja na madawa, mfuko kiroba kimejaa. Akawa anachemsha yale madawa nusu nusu, nafukizwa asubuhi na jioni. Nafukizwa asubuhi na jioni. Nafukizwa asubuhi na jioni. Kweli nikawa nimepata nafuu. Nimepata nafuu mpaka nikapona. Nilivyopona mama akamwambia mama, mwanao saizi sio kama alivyokuwa, kidogo amepona, ila nilikuwa nimekonda. Nimekonda sana. Yaani hata ninatembea na pepesuka ila nina nguvu. Yaani napepesuka lakini sio kama nilivyokuwa naumwa. Basi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kule, sio nyumbani kwetu nilipozaliwa. Hapana, kule kwa ndugu zake na mama. Nilivyorudi kule ndo mama akaniambia inabidi uende Dar es Salaam kwa dada yako ukaishi naye huko. Ni dada akawa ametuma nauli, nikaondoka. Hapo sasa ndo mtoto, mimi mtoto toka nilivyoumwaga akawa hanyonyi tena. Mpaka naondoka akawa hanyonyi, ila akawa ni mkubwa mkubwa anatembea. Kuondoka mpaka tukaja huku Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam nikawa naishi na dada yangu.
Nimekaa na dadangu. Dadangu alikuwa ananipenda sana. Akawa ananihudumia kwa kila kitu. Dadangu alikuwa na mchumba wake.
Mm.
Mchumba wake ambaye yani ni mtu ambaye anataka kumuoa kabisa, yani so mchumba yani labda mpenzi.
Mm.
Mchumba wake. Shemeji yangu mimi alikuwa ni anaishi nje.
Mm.
Alikuwa anakuja, anakaa huku anaondoka.
Mm.
Shemeji yangu akawa ametokea ni kunikubali, si unajua ile. Akaambia shemeji, mbona nakuona una umri mdogo? Unaweza kufanya kitu gani labda mimi nikusaidie?
Mm.
Labda kama unataka kurudi shule au unataka kwa biashara siwezi kusupport kwa sababu umri wako ni mdogo. Ila ukisema kwamba unataka kusoma naweza nikakusupport. Nikamwambia sawa shemeji, ni support basi nisome. Unataka kusomea nini?
Mm.
Nikamwambia mimi napenda sana kusomea mambo ya nini? Napenda sana kuwa mwanamitindo.
Mm.
Niwe ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye napenda vitu, yani napenda mapambo mapambo, yani labda niwe ni mtu ambaye ni mwanamitindo, designer, nakuwa labda naweza kumdesignia mtu nguo au nakuwa yani kwenye masherehe naweza kwenda kupamba nini na nini.
Mm.
Basi akaniambia kama ni hiyo hata huku tunaweza kutafuta shule ukasoma.
Mm.
Basi tumekaa, shemeji yangu alikuwa close sana na mimi, ananipenda.
Mm.
Sasa vile dada alivyokuwaga shemeji akija, dada alikuwa ananituma sana.
Mm.
Ananituma sana.
Akiwa karibu pale.
Yaani ananituma kila kitu nafanya mimi.
Eh.
Nafua nguo, napika, naosha vyombo, na deki ndani, bado natumwa, fanya hivi, fanya vile.
Mm.
Shemeji yangu akawa anamwambia, usio unamtuma sana.
Mm.
Usio unamtuma sana. Vitu vingine fanya wewe mwenyewe, usimtume bana. Yaani shemeji yangu akawa kama ananitetea.
Mm.
Yani anataka nipumzike. Dada yangu akawa hapendezwi na hiyo hali ya shemeji kunitetea. Basi dada yangu, yani si nilikuwa tayari nimesha zoea jiji, yani nimekuja nimekaa kidogo muda kama miezi 6 hivi.
Mm. Mm.
Akapiga simu tena baba wa mtoto, nataka niko Dar es Salaam nimekuja, nataka nimuone mtoto.
Mm.
Nikamwambia sawa, nikamuelekeza nilipo.
Mm.
Akafika mpaka pale. Alipofika mpaka pale akamuona mtoto, akaniambia naenda dukani hapo kununua vocha, amembeba mtoto.
Mm.
Sasa alipokuwa amembeba mtoto, mimi si nikajua kama ni kweli anaenda dukani, yani kambeba mtoto kaondoka naye. Naenda kununua vocha.
Mm.
Nimepita hapo nje nimeona anamwambia dada, sasa shemeji, hapo nje kuna duka. Dada akamwambia yeye, naomba naenda kununua vocha.
Mm.
Akasema hivyo, akamchukua na mtoto.
Mm.
Alivyoondoka, akawa ndo ameondoka jumla.
Aha.
Akawa ndo ameondoka jumla na mtoto. Subiri, subiri, subiri. Ameenda duka gani? Mbona duka liko hapo tu karibu? Yule kaka akawa haonekani tena. Nimpigia simu apokei. Pigia simu apokei. Nikamwambia dada, atakuwa amembeba mtoto wangu. Dada akasema si ndo vizuri. Kama umemchukua mtoto ndo vizuri, umebaki mwepesi. Mdogo wangu kwanza wewe bado mdogo. Kaa. Nikamwambia hapana dada, mimi siwezi kukaa bila mtoto wangu. Atakuwa amemchukua mtoto wangu. Basi mimi nikamwambia dada, mimi naenda polisi. Kwa sababu kuna tulipokuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi Tandale.
Mm.
Huo mtaa tulipokuwa tunaishi ni karibu na kituo cha polisi.
Mm.
Mimi nikasema naenda polisi. Kweli mimi nikatoka pale nikaenda polisi. Nilipoenda polisi na dada akawa amenifuata nyuma. Nimefika pale polisi akaniambia yeye huyo mwanaume wako anaishi wapi? Nikamwambia anaishi Arusha. Mtoto wako ana umri gani? Nikamwambia ana miezi 11.
Mm.
Alikuwa kama na mwaka na miezi kama 4 hivi.
Mm.
Basi wakasema sasa tungekusaidia lakini huyo mwanaume sisi hatujui amefikia wapi.
Mm.
Kama wewe unajua alipofikia kule Arusha, unaweza ukafuatilia Arusha.
Mm. Mm.
Fuatilia kule mlipokuwa mnaishi, kama unapajua mpaka anapoishi, nenda kule kituo cha polisi cha kule utasaidiwa.
Mm. Mm.
Lakini kwa hapa tunaweza tukasema kwamba tumtafute, kumbe mtu tayari yuko stendi ameshaondoka.
Ndio.
Basi nikatoka pale. Yani nikawa, yani nilipata homa ya ghafla na mafua.
Mhm.
Yani nilipata homa ya ghafla. Nimekaa pale Dadangu akawa ananisihi, achana naye, achana naye, angalia maisha yako. Mwache aende na huyo mtoto. Kwanza amekuharibia maisha yako. Kwanza amemtukana mama, sisi hata tumpendi, sijui na nini na nini. Yaani wanaongea yote hayo, lakini mimi ninachomwaza ni mtoto. Nimekaa pale nikamwambia dada, naomba unisaidie nauli, mimi niende Arusha. Nikajua kweli mtoto yupo Arusha au mtoto yuko wapi. Nikishajua mtoto yupo Arusha, mimi nitarudi huko niendelee na maisha yangu. Dada akanitafutia nauli, nikawa nimeenda zangu Arusha. Nimefika kule, nikawa nimefika kwa balozi. Nimefikia kwa balozi, yani huo mtaa tulipokuwa tunakaa wananifahamu. Nilipofikia kwa balozi nikamwambia mimi nimekuja kwa sababu hii na hii na hii na hii. Akanipa barua. Aliponipa barua akaniambia nenda kituoni. Nimeenda kituoni pale. Kumbe yule mwanaume kweli siku zile zile akawa kweli ameondoka. Yule mwanaume pale nikapewa nani tena pale barua, yani balozi akanishauri niende kituo cha polisi. Kituo cha polisi nikapewa barua mpelekee ya wito, yani anaitwa kituo cha polisi. Nikaenda pale nikairudisha ile barua kwa balozi, balozi ndo akamuita akamwambia unaitwa polisi. Akaja pale na dada zake wote wakiwa wamembeba na mtoto wangu mgongoni. Kaenda pale polisi. Polisi tulikuwa tumeitwa kwenye chumba ndani. Huyo askari alikuwa wa kike. Huko nilikoitwa mimi kwenye chumba kule ndani. Yule askari akaniambiaje? Wewe mimi nakuona binti mdogo. Baba mtoto ameamua kumchukua mtoto wake. Kwa nini wewe umemfuata mpaka huko? Nikamwambia mimi siwezi, mtoto huyu bado mdogo. Siwezi kubali mtoto akae na baba yake, mtoto wangu mimi bado mdogo. Akasema bado mdogo, lakini mwenyewe amesema ana uwezo wa kufanyaje? Wa kumlea. Yaani sasa sielewi kwamba waliingia kule ndani wakazungumza na yule mama askari au ilikuwaje? Kwa sababu mimi wamekuja kuniambia ingia, tayari walikuwepo huko ndani wanazungumza. Ehe, walikuwepo huko ndani wanazungumza kwa sababu nilivyompelekea nani wito wa polisi akawa ameenda moja kwa moja kuripoti kule anapoitwa kule chumbani. Sasa baadaye ndo akaniita na mimi. Sasa yule askari akawa anaongea vitu yani sio kwamba vya kunisaidia mimi. Ni vya kumsaidia nani? Baba wa mtoto. Kwamba amesema ana uwezo wa kumlea mtoto wake. Kwa nini usimwachie? Nikamwambia hapana, mimi nataka niende ustawi wa jamii. Wakaniambia ustawi wa jamii kama mtu hataki kumlea mtoto huwa ndo tunaruhusu watu waende huko. Lakini huyu amesema ana uwezo wa kumlea mtoto wake na dada zake wamesema watamlea vizuri na kumwangalia vizuri. Mwache amlee mtoto wake. Wewe kama ukiona mtoto wako analelewa tofauti na unavyotaka, utarudi hapa nitakusaidia. Basi nikasema Ana mwaka mmoja na miezi 4.
Wakati huo mtoto ana umri?
Nikalia, nikamwambia mimi siwezi kukaa bila mtoto wangu. Mpaka huyo askari ananiambia hivi, kama anamng'ang'ania mtoto wake mpe, mpe. Wanawake wamejaa wengi wa kuzaa nao, utazaa tu utapata mtoto mwingine. Yule kaka naye anasema hapana, mimi namtaka mtoto wangu, siwezi kumpa. Yaani pale katika yale malumbano, huyu anamtaka na mimi namtaka. Tukawa yani hatukuelewana pale. Mimi nikazira. Nilivyozira nikaondoka zangu. Nilivyoondoka zangu nikalala pale kwa balozi asubuhi palivyokucha, yani kazira kabisa moja kwa moja nikawaacha pale kituoni. Na mtoto nikamwacha pale. Kwa sababu mimi namhitaji mtoto ni mdogo. Wao wananiambia muachie baba wa mtoto amlee. Amesema ana uwezo wa kumlea mtoto. Na dada zake pale sasa wanaongea. Yaani mimi niko peke yangu pale. Wenyewe yani wako wengi, wamekuja kaka zake, dada zake. Wanasema sisi wifi, sisi tunakushikia mtoto. Tunakushikia mtoto uwe mwepesi uendelee na maisha yako. Wewe unaogopa nini? Ukitaka kumuona wewe njoo muone tu, hamna shida. Mimi nikazira nikaondoka zangu. Nikaondoka zangu nikarudi Dar es Salaam. Nimerudi Dar es Salaam tukaendelea na maisha. Nimekaa sasa siku hiyo nikawa nimepata mtu, yani boyfriend. Nilikuwa na simu ndogo. Nikawa na chat na huyo boyfriend, na chat naye, tunawasiliana. Nilikuwa nawasiliana naye sana. Sasa siku hiyo dadangu alikuwa amelala, ilikuwa mida ya jioni. Nikawa mimi hapana, nimekaa chini, nataka nitoke. Sasa nimeoga, nimemaliza, nimepaka mafuta, nimemaliza, nataka nitoke. Dadangu akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi kuna mtu wangu naenda kuonana naye, sikuweza kumficha.
Sababu si mkubwa, nishazaa tayari. Nikamwambia mimi naenda kuonana na mtu wangu. Wapi? Nikamtajia. Akasema hapana, mimi na wasiwasi unatoka na shemeji yako. Nikamwambia mimi dada, hii kwanza nikastuka. Nikamwambia dada, shemeji gani? Huyo huyo shemeji yako, mimi na wasiwasi unatoka naye. Kwa sababu nasikia shemeji yako amekuja kutoka Australia, yuko hapa Dar es Salaam na hajafika hapa nyumbani. Na wewe unatoka na wasiwasi. Kwa sababu gani? Yule pale, yani kwa nini alikuwa anakutetea sana kwamba hivi na hivi hataki hata nikutume. Mimi nahisi unatoka na shemeji yako. Nilistuka. Nikamwambia dada hapana, mimi sitoki na shemeji yangu. Akaniambia unatoka na shemeji yako. Nikamwambia dada, mimi sitoki na shemeji kweli tena, mimi sitoki na shemeji. Basi hiyo siku ikawa imepita na sikuenda kule ambako nilikuwa nataka kwenda. Siku ilivyopita nimekaa kama wiki moja, nakumbuka ilikuwa weekend. Nikaa nimetoka zangu tena kwenda kuonana na yule yule mtu wangu. Ehe, alikuwa anaitwa Mapinduzi nakumbuka. Tumeenda tumetoka out. Tumekaa sehemu tukawa tunakunywa kunywa soda na nini, ikaingia simu ya dada. Uko wapi? Nikamwambia mimi nipo huku nimetoka, nikamuelekeza sehemu ambapo nilipo. Akaniambia uko na shemeji? Nikamwambia ndio, nipo na shemeji. Sasa alivyoniuliza vile, mimi nikajua labda amemaanishia shemeji yake yeye, yani mtu wangu mimi. Ehe, kwa sababu ameniuliza, mfano wewe nikuulize upo na wifi, utajibuje? Ndio, kama upo naye, si utasema ndio. Akaanza kutukana kwenye simu. Wewe mtoto mshenzi sana, unatoka na shemeji yako, sijui nini na nini, makubwa wewe. Na nakwambia hivi, nguo zako utazikuta nje. Nguo zako utazikuta nje, nishazitupa nyumbani kwangu, sitaki ukanyaje. Nikamwambia dada, mbona unaongea maneno mimi siyaelewi? Ongea basi na huyu mtu wangu. Ongea naye huyu hapa. Sitaki, najua hao watakuwa ni machawa wake. Sijui nini na nini. Kaanza kutukana pale. Mpaka yule boyfriend wangu akawa anashangaa. Sasa kwa nini dada yako anakutuhumu kwamba unatoka na shemeji yake? Nikamwambia mimi sijui. Nikamwambia kiukweli mimi sijui. Naona tu ananituhumu tu kwamba mimi natoka na mtu fulani na kati sio kitu cha kweli. Na niliongea na dada nikamwambia basi dada, mimi hapa nilipo siondoki. Wewe njoo mpaka hapa mimi nilipo. Uje uone mtu ambaye mimi nipo naye. Akatukana matusi. Najua upo naye, siwezi kufanya huo ujinga sijui na nini. Basi mimi nikampigia simu kakaangu. Kakaangu alikuwa nina kaka mwingine ambaye alikuwa anaishi huko Dar es Salaam. Alishafariki lakini. Nikamwambia kaka, ikabidi nijielezee. Kaka bwana, mimi nina mtu na mtu wangu nimetoka naye, nipo naye. Lakini dada amenipigia simu hapa ananitukana, anasema kwamba mimi mtu ambaye nipo naye ni shemeji, yani ni chumba yake yeye. Kaka akaniambia uko wapi? Nikamwambia nilipo. Akaja paka pale. Kaka akaja kunichukua mimi na huyo mtu, kwa sababu kakangu alikuwa ni mstaarabu sana. Akanichukua mimi, akamchukua na huyo mkaka, twendeni wote paka kwa dada yako. Kanipeleka paka kwa dada. Alipopeleka paka kwa dada, kaka akajaribu kumuelewesha. Mimi nimemkuta na huyu jamaa hapa. Ndo huyu. Dada akamwambia hapana, so huyu. Nikamwambia dada, mimi siko na mtu wako kweli tena dada nielewe. Akaniambia basi haina shida, nisamee. Nisamee mdogo wangu kwa kukuhukumu. Basi akawa ameisha, mimi nikabaki nyumbani, yule mtu akaondoka.
Nguo ulizikuta nje kweli?
Nilizikuta nje, amezifunga kwenye furushi, sio kwenye begi, amezifunga furushi, yani kama mtu anataka kufua. Nguo zikarudi ndani, tukaendelea na maisha mengine. Siku ya siku tena nimekaa hivi, wakawa wamekuja marafiki zake. Nakumbuka ilikuwa mchana. Wamekuja marafiki zake. Sikujua hata waliongea nini kwa sababu mimi nilikuwa sipo, ndo nimekuja nikakuta wageni. Nilipokuta wageni pale, nikamkuta dada amevimba, amefura, ananisubiri kwa hamu. Mimi nimetoka huko nilikotoka na nimetoka asubuhi vizuri tu. Nimetoka huko nilipotoka, nimerudi ndani nikakuta dadangu akaniambia nguo zako zile pale nimeshakuwekea kabisa. Chukua nguo zako uondoke. Nikamwambia dada, kwa nini nimefanyaje au nimekosea nini? Nimeshasema chukua nguo zako uondoke. Nikamwambia lakini dada, si tulishaongea ameshaisha kwamba mimi sitoki na shemeji na ukasema nikusamee. Mimi nimeshaamua kukutoa humu ndani.
na huna la kuniambia, ondoka. Kweli, na alikuwa na hasira na wale marafiki zake wanamwambia aondoke bwana, aondoke, aondoke, yani wanampampa. Aondoke, aondoke, anakaa hapa anafanya nini? Unakaa naye wa nini? Aondoke zake, ukuwa na mpampo. Nikasema mimi sijakosa lolote, hata kama hujakosa lolote wewe ondoka bwana. Wakaa kama wamenifukuza pale. Mimi nikachukua nguo zangu nikaenda kwa ndugu yangu. Nilikuwa na ndugu wengi tu huko Dar es Salaam. Nikaenda kwa ndugu yangu mmoja hapo. Nilipofika kwa ndugu yangu, sio kwamba nilienda kwa lengo la kwenda kukaa moja kwa moja. Nilienda tu kwa lengo la kukaa pale nitafute nauli niondoke. Nimekaa pale
Ulipofika umesema yaliyotokea nini?
nikasema yaliyotokea. Nilivyosema yaliyotokea pale, yani tuseme hiyo nyumba niliyofikia ilikuwa ni nyumba ya mamangu mkubwa. Sasa ni mamangu mkubwa hakuwepo, alikuwa amesafiri. Kwa hiyo walikuwepo watoto wake tu. Walikuwepo watoto wake. Mimi nikaelezea kilichotokea, basi nikakaa pale. Nikawa nimetafuta huyo boyfriend wangu akanitafutia nauli, huyo Mapinduzi. Akanitafutia nauli. Nikawa na ndugu yangu mmoja wa kule nyumbani, alikuwa anaishi Mwanza. Nikawa nimeongea naye akaniambia njoo huku Mwanza, njoo tuje tuishi wote, nitakutafutia na kazi. Basi mimi nikawa nimeenda zangu Mwanza, nilifanikiwa kupata nauli. Nikapanda gari, kipindi hicho magari nauli sio kubwa kama sasa hivi. Nikaenda zangu Mwanza. Nilipoenda Mwanza maisha yakawa mazuri tu, na huyo dada yangu alikuwa na ofisi. Kwa na mimi nikawa nashinda hapo kwenye ofisi yake. Nimekaa pale nikapata, yani kuna mtu akawa kuna mwanaume yani akawa ananitongoza. Huyo mwanaume kwa sababu mimi ni mgeni, yani sikuweza kunini kwa haraka haraka, yani kuwa na mtu tu simjui wakati mimi nimefika mazingira hayo ni mgeni. Nikaenda nikamwambia dada, kuna mtu fulani unamfahamu? Mimi ananitaka. Dada akaniambia hapana, usiwe na huyo mtu. Kwanza huyo mtu ana tabia mbaya, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Wewe mimi nataka uwe na mtu fulani. Umeona mtu fulani? Yule mtu fulani yule ndio yuko vizuri. Sasa huyo mtu yeye ananielekeza ni mzee. Ni mzee, yani mzee akikuoa anabanja huyo. Yani ni mzee kabisa, ni mzee, mtu mzima. Mimi ndo siku akaniambiaje twende nikakuonyeshe mtu ambaye nataka uwe naye. Nikasema mimi sio mtoto. Ngoja tu nikamuone nimridhishe dada yangu, lakini sio kwamba mimi nitakaa na huyo mzee, na huyo mtu au mimi nitafanya naye chochote. Kweli tumeenda paka nyumbani kwa huyo mzee nikamuona. Nilipomuona dada yangu eti akaniacha pale. Alivyoniacha pale akaniambia nisubiri hapa nakuja. Kaniacha kwa huyo mzee.
Umri kama wa nani mzee?
Ni mzee mtu mzima hivi ninavyoongea sijui kama yupo hai. Alikuwa kama na miaka 60 hivi na kitu. Afu sasa kipindi hicho mimi ndo na miaka kama 19. Nimefika pale dadangu akaniambiaje? Tumekaa pale nimemuona huyo mzee anapiga story na dadangu. Hivyo muona yule babu, dadangu akaniambia nakuja. Nakuja mdogo wangu nisubiri, kuna kitu naenda kuchukua hapo nakuja. Nikakaa subiri, kwani dadangu alitokea? Hakutokea. Na mimi nikaondoka nikamwambia yule mzee namfuata dadangu, ngoja nikamwangalie. Wewe unaenda wapi? Msubirie tu dadako anakuja, hamna shida. Nikamwambia a, mimi sikai hapa, naondoka zangu. Nikaondoka. Nilivyoondoka mpaka nyumbani kwa dadangu. Wewe umekuja kufanya nini? Nikamwambia he, si nimekuja nyumbani. Umekuja nyumbani na maana wewe si mtu mzima unashindwa kujiongeza, nimekupeleka pale yule mzee ana hela. Wewe unahangaikana na vijana, vijana watakusaidia nini? Hata wewe unaniambia uwe naye wa kazi gani? Si tunamjua tabia yake, ana tabia mbaya hivi na hivi na hivi na hivi. Kiukweli nikamwambia mimi dada yule mzee mimi siwezi kuwa naye. Kweli tena siwezi kuwa naye. Akaniambia sasa kwa taarifa yako unakaa nyumbani kwangu. Utatembea na mtu ambaye namtaka mimi, sio ambaye unamtaka wewe.
Yeah?
Utakuwa na mtu ambaye namtaka mimi, sio ambaye unamtaka wewe.
Kisa?
Kisa tu nimemkataa yule mzee. Kama hutaki ondoka nyumbani kwangu.
Ehe.
Akaniambia hivi, kama hutaki ondoka nyumbani kwangu. Kweli mimi nilikuwa mgeni. Nilivyokuwa mgeni nikasema ngoja tu nivumilie. Sasa hata akinifukuza mimi nitaenda wapi?
Siku nyingine tena akanipeleka tena kwa yule mzee. Twende nisindikize kwa mtu fulani, kuna hela zangu nikachukua huko na mdai.
Mm.
Tumefika pale kwa yule mzee tena.
Mm.
Nikamwambia tena huku dada, akaniambia eh. Tukaingia paka ndani. Akaniambia sasa mimi nimekuleta kwa huyu mzee, utalala hapa mpaka asubuhi. Nikakaa kimya, akaondoka zake. Nikamwambia yule mzee, oi babu, mimi kwanza sijui hata yani sijui afya yako. Dada yangu ndo ananilazimisha mimi niwe na wewe. Lakini kiukweli mimi siwezi kuwa na wewe, siwezi kukusogelea. Yaani hata hapo ulipokaa mimi sitaki uniguse hata mkono, wala sitaki unyanyuke unifuate hapa nilipo. Mimi naondoka, nitaenda kutafuta pa kulala, lakini sio nilale na wewe. Nikamwambia yule mzee, nikawa mkali, nikatoka pale. Nilivyotoka pale nikaenda kumtafuta yule mkaka. Mkaka ambaye ndo alikuwa ananitaka mimi, anaitwa Juma.
Mm.
Nikaenda kumtafuta. Nikanaulizia watu, jamani mmemwona Juma? Wakasema Juma hatujamuona. Nikaa namtafuta namtafuta mpaka nikampata. Kuna mtu akaniambia nimemuona sehemu fulani, ngoja nikakuitie. Mimi nikamwambia yule mkaka, sasa naomba unisaidie, kuna moja mbili tatu, nikamuelezea. Akaniambia hamna shida, twende kalale kwangu. Kweli, kwa sababu mimi yule kaka kweli alikuwa ananitaka, lakini na mimi pia nilikuwa nampenda. Yaani nilivyomuona tu, si unajua tena hisia za ujana.
Mm.
Nikamvutiwa naye, nikaenda kulala nyumbani kwake. Nilipoenda kulala nyumbani kwake ndio mwanzo wa uhusiano wetu ulipoanzia hapo.
Ukiwa na mahusiano na Mapinduzi.
Mapinduzi nilikuwa nishamwacha huko Dar es Salaam.
Mawasiliano?
Sikumpenda kwanza.
Ah, tuendelee.
Sikumpenda na Mapinduzi. Yaani yule Mapinduzi kiukweli ilikuwa ni mahusiano ya mdomo tu, hatukuwahi kukutana kimwili. Hapana, sikuwahi kukutana naye kimwili.
Okay.
Kwa sababu hata kama tulikuwa tunapanga siku kwamba twende tukafanye kitu fulani, tulikuwa tufanikiwe. Basi mapya na yule Juma.
Kaanza mahusiano mapya. Mm.
Nikakaa kwa Juma siku ya kwanza, nikakaa kwa Juma siku ya pili. Nikawa nimeenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, dada sasa akanitimua tena, nikatimuliwa tena.
Mm.
Ondoka, nenda kwa huyo mwanaume ambaye umemwona yeye ni bora kunizidi mimi ndugu yako.
Mm.
Nini na nini. Basi mimi alivyonitimua sikuchukua nguo.
Mm.
Nilichukua nguo chache tu kwenye pochi. Nikaenda nikamwambia Juma, Juma bana mimi nimetimuliwa. Akaniambia usijali. Usijali, mimi nitakupangishia guest, huku zipo guest za bei rahisi, utakaa guest. Lakini kabla sijakupangishia guest, twende kwanza kwake kwangu hata siku mbili tatu. Kweli nikaongozana naye, nikaenda naye nyumbani kwake. Nilipoenda naye nyumbani kwake, nikakaa, yani sio siku mbili tatu tena, nikakaa wiki ya kwanza, nikakaa wiki ya pili, nikaa nikilala usiku nasumbuliwa na ndoto.
Mm. Mm.
Nimemaliza wiki ya kwanza vizuri kabisa yani. Wiki ya pili nikawa nikilala usiku nasumbuliwa na ndoto.
Mm.
Yaani kwanza nikawa naweweseka, nasikia joto kali. Joto kali. Yaani mpaka nawasha feni, lakini yani bado, yani naweweseka, ni kama naungua na moto. Nikawa nasumbuliwa sana ndoto. Nimelala siku hiyo nikaota wamekuja wanawake wawili, mwanaume mmoja.
Mm.
Wamejifunga nguo nyeusi. Hapa hivi kama yani wanawake kama mtu anaenda kuoga, si unajua tunavyojifungaga.
Mm.
Basi wamekuja pale wakanichukua. Wakanichukua pale ndani najiona kabisa, wakanitoa mpaka nje.
Mm.
Walivyonitoa mpaka nje wakaniambia sisi tunataka uachane na mtoto wetu.
Eh?
Nikamwambia niachane na mtoto wenu? Mtoto wenu nani?
Mm.
Wakasema tunataka uachane na mtoto wetu Mwita.
Mm.
Nikamwambia mimi sina mwanaume anaitwa Mwita.
Mm.
Mimi nina mwanaume anaitwa Juma.
Mm.
Wakasema huyo huyo anaitwa Mwita, hatutaki uwe naye.
Mm.
Tunataka uachane naye. Huyo baba sasa akaniambia hivi, mnambembeleza wa nini? Kwani tusimchukue?
Mm.
Wale wamama wanasema tumwache tu. Kama hivi tulivyomuonya, kama ataendelea hatutusikiliza.
Mm.
Kama hatutusikiliza, siku nyingine tukija tunakuja kumchukua.
Mm.
Basi wakabishana pale, yule baba anang'ang'ania tumchukue. Wale wamama wanasema tulikuja kumpa onyo.
Mm.
Tulikubaliana kuja kumpa onyo, sio kuja kumchukua. Nikamwambia lakini tuachane kwa sababu gani? Wakawa wananiambia unatukwamisha mambo yetu.
Mm.
Unayakwamisha mambo yetu.
Mm.
Walivyosema hivyo wakaniambia haya urudi, wakanishika utosini.
Mm.
Walivyonishika utosini nikasikia kizunguzungu kikali, nikastuka pale nilipokuwa.
Mm.
Nikastuka ni jasho linanitoka.
Live sasa.
Yaani live sasa jasho linanitoka.
Mm.
Akwanza natetemeka. Nikamwambia yule mwanaume nimeota ndoto mbaya. Umeotaje? Nikamwambia nimeota hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia ndoto tu hizo. Nikalala. Nilivyolala nikalala, tukaendelea na mahusiano siku nyingine tena. Kwa sababu yule kaka kwake nilikaa kama miezi miwili hivi.
Mm. Mm.
Siku nyingine tena ile ndoto ikajirudia. Ikajirudia tena.
Vile vile au kwa style tofauti?
Kwa staili tofauti, lakini vile vile yani napewa onyo kwamba huyu mtu hatutaki uwe naye.
Ilikuwa mm.
Huyu mtu hatutaki kuwa naye. Wewe kwa nini hausikii?
Mm.
Naambiwa hivyo. Wewe kwa nini hausikii? Tumekwambia hatutaki uwe na Juma, kwa nini wewe hausikii? Wewe unatukwamisha mambo yetu. Ondoka. Ondoka, hatutaki.
Mm.
Mara ya kwanza tulikusamee, saizi tuna mara ya pili tena tunakusamee, mara ya tatu hatutokusamee. Tutakuchukua moja kwa moja. Wakawa wananionyesha kibanda kiko pembeni.
Mm.
Unaona kile kibanda pale? Kile kibanda kitakuwa ndo makazi yako milele, hautotoka pale tena. Nastuka kwenye ndoto. Mimi kiukweli nilivyostuka, afu nilikuwa nikistuka nakuwa na hasira sana.
Mm.
Nikamwambia Juma, kwani kuna watu wachawi au wewe mwenyewe ni mchawi?
Mm.
Akaniambia ha, akastuka, kwa nini unaniambia kitu kama hicho?
Mm.
Nikamwambia kwa sababu mimi nikilala nasumbuliwa kwamba niachane na wewe. Nikiwaambia mimi sina mwanaume anaitwa Mwita na mwanaume anaitwa Juma, wananiambia huyo huyo.
Mm.
Yaani huyo huyo unamuona wewe anaitwa Juma, haitwi Juma, anaitwa Jumanne.
Mm.
Hatutaki uwe naye.
Mm.
Ehe. Basi akaniambia labda hii nyumba ina mauzauza, kuja nikakupangishie wapi? Guest. Akanitoa pale kwake, nikaenda loji, lakini yule kaka alikuwa ni mfanya biashara wa nguo.
Mm.
Nikaa naenda kushinda naye pale kazini kwake. Usiku mimi naenda zangu wapi? Guest. Tunaenda wote tunapiga piga story, anaondoka anaenda kwake. Nimekaa kule guest wiki ya kwanza ya pili. Juma akaniambia naomba uje unifulie, unifanyie usafi. Nimeenda kule nikakuta nguo za ndani za kike.
Mm.
Nikamwambia hizi nguo za ndani za kike za nani? Mbichi zimefuliwa.
Mm.
Yaani ni mbili, inaonekana yani nilivyoondoka yani kuna mtu alikuja amekaa pale tena amefua zile nguo na ameziacha mle ndani.
Mm. Mhm.
Akasema sijui kuna nilimwazima rafiki yangu chumba. Nikamwambia hapana, rafiki yako umwazime geto, rafiki yako ndo mpaka nguo za ndani ziwe yani ziwepo humu ndani.
Mm.
Ina maana sangekuja na mtu siku moja tu akakutana kimwili na anajua kabisa hiki chumba ni cha mtu sio cha kwake, haiwezekani kuacha nguo za ndani. Hizi nguo za ndani zitakuwa ni za kwako.
Mm.
Tuligombana sana. Tuligombana sana. Tulipogombana nikarudi kule kwa sababu kule alikuwa amenilipia mwezi mzima.
Mm.
Nikawa nimekasirika sana mpaka hata dukani kwake nikawa siendi tena. Basi siku nilivyokasirika nikawa yani ninaishi yani kwa mfumo yani na mawazo.
Mm.
Nitafute kazi, mimi nifanye kazi, niachane na nini? Na huyo, niachane na huyo mwanaume.
Mm.
Nitafute tu kazi nifanye ili niweze kujimudu mwenyewe mahitaji yangu, kwa sababu tena ofisini kwake tena nikawa siendi.
Mm.
Kweli nikawa nimetafuta kazi, nikapata. Nikapata kazi ya hotelini. Bosi alikuwa ni Msukuma. Si unajua mwanzo Wasukuma wanavyopenda ngozi nyeupe.
Mm.
Akaniambia, yani wewe ulivyo mweupe na kuweka reception.
Mhm.
Na kuweka reception. Ukae hapa ofisi yangu ipendeze. Anaongea kwa lugha ya nini? Ya Kisukuma.
Mm.
Nikamwambia sawa baba. Kweli anijui yule baba, lakini aliniamini akanipa kazi. Nikawa bado naendelea kuishi kule kule guest.
Mm.
Natoka yule mwanaume anajua, si ndo ameniacha pale pale guest.
Hajui hiyo mkaa.
Yeye naye pia alikuwa na siri ya kiburi fulani hivi.
Mm.
Ehe. Basi nikapata kazi. Naenda kule guest na narudi kazini. Natoka kazini naenda guest. Nikaja nikapata chumba. Nikapanga chumba. Nilipopanga chumba nikanunua kitanda na godoro. Nikaa maisha yanaendelea. Nimekaa pale loji kukaa, yani pale ile loji kwa asilimia kubwa walikuwa wanalala wafanyabiashara wa madini.
Mm.
Yani wauza dhahabu wanalala pale. Kwa hiyo siku hiyo nimekaa zangu pale mida ya jioni, akawa amekuja mkaka wa makamu tu. Akaja pale akachukua chumba.
Kwa usiku ule hakuniambia chochote, ila palivyokucha wakati anaondoka akaniambia, dada, naomba namba yako. Naomba namba yako, nimekupenda, ndio nakupigia simu labda kama nakuja niwekee room hivyo. Basi mimi sikuona shida kumpa namba. Nikampa namba, akawa ananipigia. Yani sasa nilivyompa ile namba akawa anapiga simu kila siku. Umekunywa chai? Bado. Nimekusha kutumia hela chai, umeiona? Na yani anavyoniuliza vile, kumbe tayari muamala umetangulia, afa anapiga simu. Na kwa ile message bado sijaiona, lakini yeye anakuwa ameshapiga simu. Nimekutumia hela hapo ukanywe chai. Ikaenda hivyo. Siku nyingine tena akaja, tayari sasa tumeshazoeana kwenye simu, tunawasiliana sana. Siku nyingine alivyokuja kwa pale kazini kwetu mazingira yalikuwa hayaruhusu yani reception kulala na mteja. Yani hiyo sheria, yani ilikuwepo sheria yani kwamba ni marufuku mhudumu hapa hotelini kulala na mteja room. Basi siku nilikuwa off, nikampigia simu nikamwambia mimi leo niko off. Akawa amekuja yule baba. Alivyokuja tukachukua nini? Akachukua yeye loji. Alivyochukua loji, mimi Hapana, sehemu nyingine.
Hapo hapo kazini?
Kwamba kwa lengo la kwenda kuonana naye. Mimi nikawa nimevuta muda. Sikuenda kwa muda ule alioniambia yeye kwamba njoo. Nikawa nimevuta muda kwamba nitaenda muda fulani. Yeye amekuja toka mida saa 10. Mimi nikaenda saa 1 usiku. Nilivyoenda yule baba akawa amekasirika, huyo mkaka amekasirika sana. Anaongea yupo ndani hajafungua mlango. Ondoka, rudi huko huko ulikokuwa. Mimi sitaki kuonana na wewe. Nikamwambia kwa nini? Wewe toka nimeshaongea na wewe. Mimi niko hapa muda mrefu na kusubiri wewe. Toka saa 10 mpaka saa hizi ndo unakuja. Sifungui mlango. Hata usijisumbue kusimama hapa, ondoka rudi zako huko ulikotoka. Basi alivyoniambia hivyo mimi nikakasirika. Mimi nilivyokasirika nikawa nimeenda, kwa sababu mimi nilikuwa sio mpenzi wa kwenda baa, nilikuwa situmii pombe, situmii chochote. Yaani sio mtu wa kuchanganyikana popote pale. Siku hiyo nikawa nimeenda baa iko karibu na ofisini kwangu nilipokuwa nafanyia kazi. Nikaenda nikaagiza soda. Nilipoagiza soda, kwa sababu nilikuwa mgeni wa mazingira, nikakaa mwisho kabisa mbali, yani na sehemu ambayo inaonekana, nikawa nimejificha, ni sehemu ambayo ina giza giza. Nakumbuka niliagiza Sprite. Nimekaa pale na kunywa soda huku na tunagombana na yule mkaka kwenye simu, tunarushiana message. Nikamwambia wewe utakuwa na mwanamke tu humo ndani, ndio maana umekataa kunifungulia mlango, na yeye anajibu. Basi nimekaa pale siko kwenye mudi nzuri sana kwa sababu kuna mtu ameniharibia ratiba zangu, si unajua. Alafu nimeenda paka kule amegoma kufungua mlango, amenitukana matusi. Nikawa nimekaa pale na kunywa soda yangu, akaja mkaka amevaa kofia, nakumbuka alikuwa amevaa kofia nyekundu. Dada mambo? Nikamwambia poa. Dada, kuna mtu anakuita. Nikamwambia kuna mtu ananiita. Yuko wapi? Yule pale. Nikamwambia kwani yeye hawezi kuja pale nilipokaa mpaka mimi nimfuate? Kamwambia yeye aje, tayari niko kwenye mudi mbaya. Kamwambia yeye aje, Yesu ndo ana shida na mimi. Mwambie yeye aje hapa. Akaenda akamwambia yule kaka, sijui yule kaka alimjibu nini, yule kaka akarudi tena. Amesema anakuomba sana uende. Nikamwambia mimi siwezi kwenda hapo. Yeye kama ana shida na mimi mwambie aje hapa. Basi baadaye nimekaa zangu, nimemaliza, nakaribia kumaliza ile soda niondoke huku tunarushiana maneno kwenye SMS, kwa njia ya SMS na yule baba. Yule kaka akaja ambaye alimtuma yule kaka mwingine aje aniambie na kaniitie yule dada. Alivyokuja yule kaka, dada habari? Nikamwambia poa, samahani, tunaweza kuongea huku nje ambako hakuna kelele? Mimi huwaga sinaga kiburi cha kuto kumsikiliza mtu, kwa sababu siwezi jua mtu ananiambia kitu gani. So muda wote tu mwanaume anaweza kutongoza. Huenda kuna mtu anaweza akakwambia kitu kingine tofauti na hivyo ambavyo utafikiria. Kwa hiyo nikatoka nje nikaenda nikamsikiliza. Akaniambia dada, nimekupenda, nataka tukalale, nikupe shilingi ngapi? Yeye moyo ukafanya pa.